Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Hassan Joho. China inafahamika kuwa ni chimbuko la utamaduni wa chai na watu wake wamekuwa na historia ya miaka 4000 ya kunywa chai. Chai ni kinywaji kisichokosekana katika maisha ya kila siku ya Wachina. Kunywa chai ikiwa sehemu ya utamaduni tokea enzi za kale hadi leo. Migahawa ya chai iko kila mahali nchini China. Mbali na migahawa, katika sehemu ya kusini mwa China pia kuna vibanda vya chai ambapo watu wanakunywa chai huku wakiburudika kwa michezo ya sanaa. Sasa China inatilia maanani kuendeleza utamaduni huo na kuwaletea faida wakulima wa chai.
China imeweka umuhimu mkubwa katika kuendeleza utamaduni wa muda mrefu wa chai huku wakulima wakinufaika nao ili kuzuia umaskini kurudi katika maeneo ya vijijini yaliyokuwa nyuma kimaendeleo. Mamlaka husika zinasema China ikiwa mzalishaji mkubwa wa chai duniani imejitahidi kuinua ubora, kutangaza chapa za chai, kuongeza aina za chai na kupanua njia za masoko. Kaunti ya Hongya mkoani Sichuan kusini magharibi mwa China inajivunia kwa kushika nafasi ya kwanza katika mkoa huo kwa kuwa na zaidi ya hekta 1333 za mimea ya chai ya kijani na chai ya asili iliyoidhinishwa. Hata hivyo, matatizo kama mnyororo mfupi wa uzalishaji na matumizi mabaya ya bidhaa za chai yanaonekana katika sekta ya chai ya huko. Pia sekta hiyo huko Hongya inakabiliwa na mapungufu mengine kama vile upanuzi mbaya katika baadhi ya maeneo, upungufu wa uchimbaji wa faida za kiikolojia, uwezo mdogo wa uvumbuzi, mambo ya upuuzi kwenye utamaduni wa chai na kutokuwa na chapa zenye ushawishi wa kimataifa. Ili kukabiliana nayo, baadhi ya maeneo makubwa ya kuzalisha chai yanaangalia kwenye kuinua ubora wa majani ya chai, kuongeza njia za mauzo na kuboresha sekta ya chai ili kutimiza ongezeko la muda mrefu la kipato cha wakulima. Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo na Masuala ya Vijiji ya China, hatua kadhaa zitachukuliwa ili kuendeleza vizuri sekta ya chai, ikiwa ni pamoja na kukuza utamaduni wa chai, sekta ya chai na teknolojia ya chai kwa mbinu zinazoratibiwa, na pia kupanua shughuli za sekta, kujenga mashamba ya kiikolojia ya chai, kuongeza aina za chai na kuanzisha na kuandaa na kupanua chai.
Haya, kipindi cha leo kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Hassan Joho. Kwa heri.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na Marafiki CN kwenye Facebook, na pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.